Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena siku nyingine ya The Road to Freedom, Porn and Masturbation Purge, wiki 6 za hatua kwa hatua za kuweza kumsaidia mtu mmoja ambaye amenaswa kwenye shimo la utazamaji wa picha za utupu na kujichua. Tunamsaidia namna gani ya kuweza kutoka. Kwa ni mchakato kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya wiki la 6, na tunamshukuru Mungu. Hii ni wiki la pili na ni siku ya 4 ya wiki la pili ambayo tunaendelea na mchakato huu. In case kama ndo unakutana hii video kwa mara ya kwanza na umenaswa kwenye pornografia na masturbation, au ungependa kujifunza tu habari ya namna kumsaidia mtu kuweza kutoka kwenye pornografia na masturbation, then ni muhimu sana urudi kwenda kufuatilia kuanzia video yetu ya kwanza kabisa ya siku ya kwanza, ambapo letu la kwanza tulikuwa tunashughulika na upande wa kiroho wa pornografia na masturbation. Na wiki hili la pili tunashughulika na upande wa akili au upande wa kisaikolojia wa nini, wa pornografia na masturbation. Na hakika tumefanya vizuri sana, tumefanya vizuri. Na tulianza kujifunza nafasi ya dopamine ambavyo inaweza kumfanya mtu ajikute amenaswa kwenye uraibu wa kujichua na pornografia. Na tuliangalia dopamine ni nini, inafanya kazi mpaka mtu ananaswa, na tukaangalia madhara ya porn driven dopamine. So imekuwa ni sessions nzuri sana zilizopita. So leo tunaendelea, lakini nataka ni kabla sijaenda kwenye kitu kingine, nataka ni rudi bado pia kwenye dopamine, lakini nataka nikufundishe how do you reset your brain and break the cycle. Namna gani sasa unarudisha akili yako irudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu kama mtu ana masturbate na kuangalia pornography, maana yake tulisema pornography and masturbation, they hijack the brain reward system. Zina hijack in the brain reward system. Sasa how do we reset our brain? Lakini kabla sijaenda kufundisha, naomba nikukumbushe this week tunaendelea na assignment yetu ya kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka Chaula, kinaitwa Kwa Nini Usinaswe Kwenye Shimo la Kujichua na Picha za Ngono. Ili wiki lote ndo unasoma cha kitabu, na please hakikisha unakisoma, na siku ya Jumapili utaniandikia umejifunza nini na ni hatua gani ambazo umeamua kuchukua ili kuweza kutoka jumla kwenye urahibu wa kujichua na pornografia. Well, safi kabisa. Hebu twende leo tujifunze kidogo, then nikupe nini cha kufanya. How do we reset your brain and break the cycle? Tunawezaje kurudisha ubongo? Tayari mtu anajichua, tayari mtu anatazama picha za ngono, na tayari mfumo wake wa ubongo umeshakuwa tempered. Umeshakuwa tempered. Tunafanyaje sasa kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida? Na tayari dopamine imekuwa released kwa kiwango cha mafuriko. Ubongo wake una expect some form of rewards. Expect kwamba nikitazama picha za ngono kuna kitu fulani nitakipata, kuna aina fulani ya starehe, kuna aina fulani ya raha ambayo nitaipata nikijua. Sasa how do we reset the brain? Tunairudishaje ubongo kurudi kwenye hali yake ya kawaida? Ndio kazi yangu ambayo ninayo kwa siku ya leo. Jambo la kwanza, unaenda kwenye kitu tunaita dopamine detox. Go on dopamine detox. Dopamine detox. Naamini umeisikia vitu vingi. Kuna kitu kinaitwa detox, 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 detox. Food detox, sijui chemical detox, sijui juice detox, sijui nini detox, viko detox nyingi. Lakini hii detox yetu tunaenda kwenye dopamine detox. Dopamine detox sasa. Kumbuka tunaongelea issue ya pornography na masturbation. So sitaenda deep depth dopamine detox in all its ramification na namna kama nitakuwa naongelea mimi na dina eneo moja tu, pornography na nini na masturbation. Sasa kwa lugha nyepesi unaposema dopamine detox, kwa lugha nyepesi yani ambayo haihitaji degree, ni kwamba ni kufanya mfungo wa kuzuia ubongo wako kuachilia kemikali ya dopamine au mwili wako kuachilia kemikali ya dopamine. Yaani unafanya mfungo, yani kwa lugha nyepesi unazuia umwagikaji wa dopamine kwa kipindi fulani. Yaani unazuia mpaka akili yako izoee kuto kumwaga dopamine Kwa namna hiyo. Ndio maana dopamine detox, yani ndio lugha nyepesi ya dopamine detox. Yani sikia dopamine detox maana yake tunazuia kemikali ya dopamine kuwa released. Umeelewana vizuri? So go on dopamine detox. Kwa sasa kwenye context yetu ya pornography na masturbation, maana yake unakuwa very intentional kwamba kuanzia leo sitaangalia pornografia, kuanzia leo sitajichua, kuanzia leo sitaangalia chochote ambacho kinaamsha hisia zangu za kingono. Narudia tena, sio kwamba ni jambo jepesi, sio rahisi, yani sio rahisi kabisa, ila unakuwa unafanya kutokea kwenye ufahamu kwamba kumbe brain yangu imekuwa rewired, sasa nataka niirudishe. Kwa nairudishaje? Naifanyia dopamine detox. Naifanyaje? Na yani nimeamua kuanzia leo. Yani hata yani hii ndio ile, hata kama unasikia shauku, njaa inakuja, unajua hapa kinachonichezea mimi ni dopamine. Kwa na mimi naisuffocate. Sitaangalia pornography, sitaangalia masturbation na sitaangalia chochote ambacho kinaamsha hisia zangu. Na hapa ndo wakati mwingine unaweza kujikuta inabidi hata wakati mwingine ufanyaje, ufute baadhi. Kuna wengine inabidi kabisa uondoke kabisa TikTok, ufute TikTok kabisa, ufute Instagram kabisa, ufute Facebook kabisa, ufute chochote ambacho unajua ni kitaweza kuniangusha. Sio milele yote, ufute kwa muda fulani mpaka dopamine ifanyeje, irudi kwenye hali yake. Tumeelewana? So your brain need time to reset its dopamine level. Akili yako inahitaji kurudisha dopamine level yake ya kawaida. Hicho kipindi ambacho inatakiwa irudishe tunaita ni dopamine detox. Sasa kuna wengine ukija kujifunza kwa mfano dopamine detox in it is context. Yani hatuzungumzii context hii ya pornography. Kuna mwingine atakwambia fanya dopamine detox labda ya siku 24 mfano. Unakuta mtu masaa 24 ashiki chochote ambacho kinaamsha dopamine yake. Kwa mfano mtu ashiki simu kabisa masaa 24. Mwingine hadi siku 3, masaa 72 afanye chochote ambacho kinaamsha dopamine. Kwa mwingine hadi siku 7. So tuko tofauti, nategemeana na hiyo. Sasa ni context ambayo ni very wide. Nazungumzia kwa hii ya kwetu ni more than that. Sasa ukweli ni kwamba ukianza kufanya hiyo kitu akili yako haikubali, haitakubali kwa sababu inajua na yenyewe na akili kwamba aanze kufanya huyu anataka kunirudisha anataka kunirudisha kwenye ile hali. Na hii ndio unashangaa mtu mwingine, unashangaa baada ya kuwa uko serious kama mimi sitaki tena kitu, unashangaa ni kama kuna shauku inakuja tena kutaka kuangalia pornography. Wakati mwingine unasikia uko bored, yani unakuta yani kuna mazingira mengi ambayo yanakuwa yanakuja kutaka kukurudisha kwenye ule mfumo, kwa sababu akili inajua huyu jamaa. Na ndio maana kuna mwingine unakuta anaenda anaacha pornography wiki mbili, anarudia tena. Anaenda, yani akili ina namna fulani inataka huyu mtu asije akaondoka kwenye hii kitu, kwa sababu kuna raha fulani mimi naipata, afu yeye anataka kuniondolea. So unaamua, of course haitakuwa nyepesi. Amua kwamba mimi sitarudi. Yaani hata aje shetani mwenyewe aniambie twende tukazini, sikubali. Twende sikubali. Nitateseka, lakini mwisho wa siku nitajikuta nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida na nitakuwa naweza control vitu vyangu. Na wakati uko kwenye dopamine detox, nenda kafanya kitu kingine, nasema you have to repress fake pressure with a real reward. Yaani kumbuka hii dopamine ambayo inakuwa released hii sio nzuri, it's not healthy dopamine. Sasa nilikwambia dopamine inareleasiwa kwenye matukio mbalimbali, sio hivyo? Sasa badala ya kusubiri dopamine ireleasiwe kutokea kwenye pornography na masturbation, nenda anza kufanya baadhi ya vitu ambavyo dopamine itakuwa released, lakini vitu hivyo ni vitu vizuri. Tumeelewana? Kwa mfano, kufanya mazoezi, kuinteract na watu kwenye mazungumzo ya maana, wakati mwingine kufikia malengo yako ambayo umejiwekea. Labda nimekusudia mwezi huu niwe naweza kuomba muda huu, nimekusudia mwezi huu niwe nimeachieve kitu hiki, niwe nimefikia lengo hili. Hiyo sasa, hiyo kitu anza sasa kukomaa. Kama kuna goal unataka kuachieve, komaa nayo, kwa sababu ukikomaa ukaiachieve, kuna dopamine inakuwa released. Tumeelewana vizuri? Lakini wakati mwingine kuwasaidia watu wengine, ile sense ya kwamba nimetumika kusaidia watu wengine, nimetoa charity, kuna yatima nimemsomesha, kuna yatima nimempa hiki, nimemsaidia kitu hiki, nimemsaidia kitu hiki, ile kitu ina release nini? Dopamine. Lakini wakati mwingine unaweza uka repress, ukaanza kuwa mtu wa ibada na maombi.
Anza kuinvest kwenye shule ya maombi na ibada, yani kumwabudu Mungu. Naamka labda asubuhi nasema I will worship, na naanza kujifunza nitaabudu. Kila nikiamka nitaabudu dakika 10, dakika 5, nitaenda nusu saa, nitaenda saa zima, nitakuwa naabudu, baadaye nitaenda kuomba, najifunza kuomba. Ukianza kuomba na kuabudu, kuomba na kuabudu, kuna dopamine inakuwa inafanyaje? Inakuwa release. Kwa lugha nyepesi, na nachomaanisha kwamba you have to replace the counterfeit with real. Ndo maana yangu. Sasa viko vitu vingi vya kufanya, huo ndio ukweli. Kama umeoa na kuolewa, badala ya kuenda kwenye pornography na masturbation, shiriki tendo la ndoa na mke wako au mume wako. Unasikia kufanya tendo la ndoa, usihangaike. Nenda kashiriki tendo la ndoa na mke wako na mume wako. Naona kama si enjoy, zungumzeni namna bora ya kufanya ambayo utalizika. Mpaka utazoea, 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 utakome. Sasa hapa si ndozi watu ambao hamjaoana, watu ambao hamjaoana, tendo la ndoa, neno tendo la ndoa sio tendo la uchumba wala tendo la mahusiano, ni tendo la ndoa. Acha uzinzi. Sema uzinzi mimi hapa. Umeelewana? Lakini jambo la tatu, tunawezaje ku reset our brain and break the cycle? Fight fantasies early. Do not wait until you are full tempted. Na maanisha hivi, pale ambapo unaanza kuona mawazo ya kutaka kumasturbate na kuingia kwenye pornography yanakuja, usientertain. Ni rahisi sana kushughulika na dhambi ikiwa wazo kuliko ikiwa tukio. Yaani kuna watu wanakuja anakupigia simu, baba, mimi nimeanguka kwenye masturbation. Unaambia samahani, ulivyokuwa unaanguka ulijikuta tu umeshaanguka hapo hapo, sio kuliko na kamchakato jamani. Kwa nini ukunipigia simu wakati ndo unajisikia hiyo hali kwamba najisikia niende nikamasturbate? Huo muda ndio utakiwa ufight. Ilivyokuja hiyo hali ndio utakiwa hapo ndio muda wa kupiga simu kwa mchungaji, baba, mimi nahisi kabisa hapa naenda kuzini, naenda kumasturbate, naenda kuangalia pornography. Huo muda. Wakati mwingine ukisikia kuna hilo wazo limekuja, ingia kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu, wewe pepo toka kwenye akili yangu. Wakati mwingine sema kabisa kwa sauti, toka, mimi siwezi kumasturbate, siwezi kumasturbate, siwezi kuangalia picha za ngono, toka kwenye akili yangu, mimi siwezi kuwaza uchafu. Mapema kabisa. Wakati mwingine ukisikia ile wazo linakuja pa, nenda akafanye kitu kingine ambacho kita release dopamine ambacho ni kizuri. Ila watu sasa mnasubiri linakuja kama wazo. Unawaza mpaka unaenda unaanguka, unasema, nimeanguka tena. Mimi mwenyewe sikuelewi kwa nini uelewi. Wakati mimi nakupa siri. Na unataka kuzifanyia kazi. The earlier you fight, the easier you win. The easier it is to win. Unapopambana mapema ni rahisi sana kushinda. Mapema ni rahisi sana kushinda. Tofauti ukisubiri mpaka ifike level ambayo hauna ujanja tena, hauna uwezo tena wa kuweza control. That is bad though. So what do I want to say now ni kwamba pambana na hilo wazo mapema. Na ukweli dhambi hiyo ya pornography na masturbation inaanza kama wazo. Haiji tu hivi. So ukiona inakuja wazo pa, ingia hata kwenye maombi, piga fyeka. Wewe unayekuja kama wazo kwenye akili yangu na kubomoa, na piga. Ukiona uelewi elewi vizuri, weka hata ndimi za Apostle Edu, weka za Joshua Selman, weka za Oyedepo pale, nena kwa lugha, omba, piga fyeka. Piga, ukiona inakuja wazo ondoka. Kwa sababu kinachokusumbua ni dopamine. Kwa sababu dopamine, sasa baba nakuwa si unaweza, ni dopamine, nimeshakwambia dopamine, uko leo unashinda nacho. Tumeelewana? Lakini pia jambo la nne, hakikisha una train your brain with the word of God. Jamani, tutaongea yote, lakini at the end of the day, moja ya kitu ambacho kinashughulika na akili ni kujiingiza, to soak yourself in the word of God. Yaani zamilia kabisa. Basta mimi nikisoma sielewi. Oh, usijali, wewe uelewi akili lakini roho inaelewa. Shika neno la Mungu, soma, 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 weka, na sio kusoma haphazardly. Weka ratiba kabisa. Ratiba yangu nikiamka naanza na maombi, nikimaliza maombi naingia kusoma neno. Nasoma sura ngapi kwa siku? Nasoma vitabu gani? Sio achana zile akili mbovu za watoto wadogo. Eti nikiamka asubuhi nafanya ana. Zaburi 25 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kesho yake na Yuda akajinyonga. Acha hayo mambo. Weka utaratibu. Soak yourself with the word of God. Jifunze, tafakari kuhusu purity, holiness, discipline. Mtu yeyote ambaye, ni kuhakikishia, mtu yeyote ambaye akili yake haijabadilishwa na namna neno linavyoona hawezi kushinda pornography.
Warumi 12 mstari wa 2. Msifuatishe namna ya dunia bali mgeuzwe kufanya upya nia zenu. Ukitaka kushinda pornografia hasa kwenye issue ya akili, lazima akili yako igeuzwe kwa kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Na usisome Biblia kidini, usisome Biblia. Yaani jua sana ninaposoma ninabadilika ufahamu wangu. Tafakari, meditate. Weka mfumo kabisa wa kusoma Biblia, kwa maana yangu. Haleluya. Lakini jambo la tano, stay accountable. Lazima uwe na mtu ambaye unaweza kumwambia mambo yako na changamoto zako hizi. Kuna watu wengi sana, hata hii nilivyotangaza hii mambo ya porn and masturbation page, kuna mtu kabisa yeye amenaswa ana masturbate, ila alipokuja kwangu akasema, mimi nipo kwenye group namba 3 namba 4, ile group la kuwasaidia wengine. Mimi nacheka. Lazima uwe na mtu ambaye atakusimamia, ambaye ukiwa ujisikia unataka kuanguka unaweza kumpigia. Sasa wewe umenidanganya mimi, unajifanya mimi niko kwenye group na huduma za vijana. Kwa hiyo kwa sababu na huduma za vijana, kwa hiyo baba nataka na mimi nijifunze. Na mimi sitakuuliza kwa sababu watu wote ambao wamenaswa wananitafuta, wameniambia baba mimi nina shida hii na hii na hii. Hata ripoti zao wanaelezea na wauliza, hey, vipi wiki hii imekuaje? Umeendaje? Unajisikiaje? Vipi? Akiwa na changamoto ananiambia, tuna communicate. Ila wewe kwa sababu ya kiburi, wewe kwa sababu ya ujuaji, uongee chochote kwenye, unitafuti, useme chochote, unasema mimi nitasikiza kimya kimya. You must have a system of accountability. Jambo la sita, avoid all triggers. Jiepushe na vitu vyote ambavyo vinachochea wewe kuanguka kwenye pornography. Tumekubaliana kabisa, ya kwanza inaanza triggers. Ukiona kakitu na inakuja expectations. Sasa jiepushe, jiepushe. Wewe unakuta huko umefollow account, mtu tunakuta mtu ameokoka amefollow account anasema malaya wa da. Aje hivi huyo malaya wa da. Kweli malaya wa da ameokoka kaka. Malaya wa da hapo sasa nataka mimi sielewi kwa nini naangalia pornography. Na umefollow malaya wa da. Au unakuta mimi pastor unajuaje ama mimi niko Instagram naonaga pale tena wanaojiuza siku hizi ndio wako nje. Yaani unakuta wana yani dunia imefika hadi kwenye post za, yani mtu unakuta pale mtumishi wa Mungu, sasa kutaja majina, ameposti kitu cha maana kabisa cha injili, kuna mtu ameandika pale, ukitaka za wakubwa ni follow, au ukitaka za wakubwa njoo inbox. Unajua ukiangalia profile yake ni binti yuko uchi. Ashumu watu wanaweka kwenye mahubiri, yani mtu ameweka kwenye ula noma ibarade shade bakatoma yande ipalato jene mahada bahatu jene kabisa. Nakwambia nimeona, sio mara moja sio mara mbili, utasikia malaya wa chuo kabisa. Nakwambia nimeona. Sasa unakuta mtu ndo amefollow hao. Mtu yuko kwenye group ambao muda wote watu wanaongelea zinaa chafu, wanatuma mapornography yumo. Mtu yumo kwenye page za Facebook za story, umo ndani unakuta anaongea story, akamchukua akamtupa kitandani, wewe sikiliza, wewe utatoka kwenye hiyo nani. You are avoid all triggers, jitoe makundi left, fanya nini, yani futa, vuruga kila kitu ambacho kinaweza kukuangusha kwenye pornografia. Vibakie vile ambavyo viko out of your control. Kwa mfano, kuna wakati mwingine unaweza ukaingia mara kutoa matangazo sasa hiyo ambayo unaweza kukimbia. Sasa vile ambavyo wewe mwenyewe umevitafuta. Kuna watu wameenda umbali ndani. Kuna mtu mwingine kabisa amesubscribe kwenye channel za pornography. Yaani ni subscribe, yaani kuzimu ana mtu ambaye kabisa jina lake lipo. Yaani jina lake lipo kuzimu kabisa pale. Kanisani kwenye attendance anabasha hadi zaka kanisani. Tunajua ni mtu tunaenda naye mbinguni. Kumbe jina lake limeandikwa sio kwenye kitabu cha uzima. Yaani kuna mtu ka details tena, kuna mwingine sio jina, yani details zake zote full, niko Tanzania na miaka 18, nimezaliwa wapi, subscribe ndo ameangalia pornography zingine zote mpaka akaona hizi hazitoshi, waambia hii zingine hizi inabidi amesubscribe, jina lake liko huko. Hapana, mimi sielewi maisha yangu, sielewi yaende. Hata mimi nashindwa kuelewa kwa nini wewe yaende. Kwa jina lako liko kuzimu, kuna kazi hapo. Lakini pia namba 7, commit to purity plan. Na maanisha kwa mfano kama hivi, umeona kama unafanya hiki, lazima una hiyo kitu inakusaidia. Yani unaweza usielewe, wakati mwingine unaweza kushangaa kwambia Jumatatu fanya hiki. Kinaweza kukaa kama hakifanani na unachokifanya, Lakini kuja kushtuka mpaka wiki la mwisho nimeshahama, yani siwezi tena kurudi nilikotoka. So ukipata program kama hizi, amua kuwa serious. Yaani kuna mtu mwingine niliona siku ya kwanza waliangaza ile watu 100, 100 wakaenda hadi 200, siku ya pili wamepungua, wanapungua kila siku wanapungua. Mtu namna hiyo huwezi kufanikiwa sasa. Kama umeamua kwenda kutoka, komaa mpaka mwisho. Na mimi nilikuwa najua lengo langu mimi nataka watu ambao wako serious. 6 weeks. Sasa kama unakuta mtu anakuambia, ya jamani, Tanzania. Wewe wiki 6 tu zinakutoa roho. Wiki sasa kama mwezi mmoja na wiki 2, sio hivyo? Kuna wengine wanakutaga ili mtu atoke pornography watu wanapiga 90 days, siku 90, na kila siku kuna project yake. Wewe utaweza kama hii tu inakushinda? Utaweza kweli hiyo kazi? Anyway, tukubaliane ukweli kwamba ubongo wako ukiangalia pornography ubongo wako unaathirika, lakini at the end of the day lazima nikwambie ukweli kwamba unaweza kupona. Ubongo wako unaweza kupona. Kwa sababu Mungu ameutengeneza ubongo unaweza kujirenew wenyewe, sawa? Na kwa kupitia muda, maombi, neno, nidhamu na tabia ambazo zina afya ndani yake zinaweza kurudisha kwenye namna ambayo Mungu alitarajia uweze kurudi. So kwenye issue ya dopamine nitaka tu niongezee kitu kingine kwamba kwa kadri ambavyo unakaa mbali na pornografia na masturbation, ndo namna ambavyo unaurudisha ubongo wako kwenye hali ya kawaida na dopamine level ya kawaida. Kwa at the end of the day inawezekana kupona na kurudi kwenye hali yako ya kawaida. So you have to understand this kwamba issue ya pornografia ni kweli ni jambo la kiroho, lakini sio jambo la kiroho peke yake, ni jambo pia la kiakili. So we usishughulike na pornografia kiroho peke yake. Unatakiwa ujue kabisa na is a neurological battle. Ni vita pia ya jambo la kiubongo pia. So nimejitahidi kukuelezea kuanzia siku ya pili, ya tatu na hii siku ya nne. So lengo langu nataka nikuonyeshe upande huo. Haleluya. Na maelekezo ya leo ambayo ningetaka kukupa, maelekezo ya kwanza, kaa chini utafakari kwa umakini ni mambo gani ambayo huwa yanakufanya utazame picha za ngono na kujichua, na andika mpango mkakati wa kuepuka usiangushwe tena au mtego. Identify your personal triggers and write how to avoid them. Instruction ya leo, hakikisha unaandika tena upya. Jambo la pili, fanya zoezi la kufuta na kuondoa chochote ambacho kinachochea wewe kuanguka kwenye kujichua na kuamsha hisia za kingono. Kwa mfano, futa miziki yote ya kidunia, futa na uchome vitabu vyote vinavyokuamsha hisia, futa website za ngono, unfollow and unfriend watu wote social media ambao wanachochea kuanguka kwako. Msiamshe mapenzi. Wimbo Lobola 2:7, wimbo Lobola 3:5. Taa ya mwili ni jicho, yako likiwa safi, mwili wako tunakuwa safi. Mathayo 6:22 mpaka 23. Lakini jambo la tatu, kaa chini uandike mpango mkakati wa kumaliza Biblia yote ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja. Kaa chini ujiambie ukweli. Na uzuri siku hizi tuna ChatGPT ni rahisi, wewe andika tu, nikitaka kumaliza Biblia ndani ya miezi 6 nisomeje sura ngapi kwa siku? Au nikitaka kumaliza Biblia ndani ya mwaka mmoja nisome sura ngapi kwa siku? Na uniandikie za mimi nitaanza kusoma sura kadhaa kwa siku kutoka leo ili umalize Biblia yote. Yaani weka utaratibu kwamba nitamaliza Biblia yote kuanzia leo. Na kwa mfano mtu akaamua kusoma sura 3 kwa kila siku na Jumapili akasoma sura 5, anamaliza Biblia kwa mwaka mmoja. So mwenye uwezo wa kusoma sura 4 huyo kila siku akasoma sura 4, Biblia kwa mwaka mmoja anamaliza. Ah, baba nitasoma sura 4. Inawezekana kama ni vitabu ya Agano la Kale mengi ni story nyingi tu, unakuta maandiko mengi ni story. So unamaliza. Mimi literally kwa mwaka namaliza Biblia mara 2, mara 3. Naweza. Ah, kwa sababu ni mchungaji. We, nenda kaangalia kama nenda kauliza wachungaji kama wanamaliza Biblia. Yaani kama unadhani kuwa mchungaji ndio kuna kusoma Biblia. Hey, we. Biblia kusoma ni nidhamu, sio uchungaji. We, wachungaji wanahubiria uzoefu. Yaani au mchungaji anasoma Biblia ili akahubiri. Mimi nazungumzia kusoma Biblia kwa ajili ya maisha yako. Tena mimi ni tofauti, yaani mimi nasoma, nikianza kusoma nasoma version mbalimbali, naangalia huko nafanya hivi, lakini At least na mimi na malengo yangu mimi kwa mfano, kwa mwaka nimalize Agano la Kale mara 2, Agano Jipya mara 3. Angalau nikifanya hivyo nakuwa satisfied. Umeona vizuri? Kama sasa hivi mpaka mwezi wa 6 nadhani nilikuwa nishamaliza Biblia yote. Sasa hivi nilikuwa ninarudia, sasa hivi narudia. Na maana narudia ile Biblia mwaka ujao tunapoanza mwaka nanunua Biblia mpya. Kwa kila mwaka nakuwa nanunua Biblia mpya. Mpaka sasa hivi kwenye maisha yangu ya wokovu nilipoanza kununua Biblia kila mwaka, hii ni Biblia yangu ya 4 kama sio ya 5. Ninanunua mpya, nasoma, nikimaliza na unaona kabisa kweli nimechafua, nimeandika. So weka na mpango mkakati, tumeshakubaliana nataka ucheze na ubongo, weka mpango mkakati. Lakini maombi ya leo thank you Jesus. Warumi 12:2, Yeremia 15:16, Wakolosai 3:16. Muombe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba neno la Kristo na likae ndani yangu kwa wingi na ugeuze ufahamu wangu. Let the word of Christ dwell richly in me, transforming my mind daily. Muombe Mungu, muombe hiyo neema Mungu. Neema, njaa ya kusoma neno lako, kiu ya kusoma neno lako. Baba, neno lako likageuza navyoona mambo, navyotafakari, ikageuza ufahamu wangu. Lakini prayer point ya pili, Wakorinto wa pili 10:3-5, kuangusha ngome. Nenda katae kila mental replay of pornographic skin. Kuna mtu mwingine anaweza kukuta kweli ameacha, lakini akiwa anaomba anashangaa zile picha za pornography zinakuja. Akiwa ametulia hivi pornography zinakuja. Sasa mimi mpaka anaanza kuomba toba. You don't need to ask forgiveness. Kama ulishamuomba Mungu toba na ushacha, vunja hizo, hiyo, vunja hayo maroho na yapiga, napiga hii, ninavunja kila mental replay of pornographic sin. Napiga, navunja, naharibu, I reject, nakataa mapicha ya ngono kutokezea tokezea ninapokuwa nafanya mambo yangu, napoomba, napofanya, unavunja mpaka atakapo katika. Prayer point ya tatu, Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Mwambie Mungu, ioshe, osha kumbukumbu zangu, osha memori yangu, osha memori yangu na mapicha ya ngono ambayo nimetazama, osha memori yangu na matendo ya zinaa ambayo nimefanya, osha kumbukumbu zangu na kila uchafu wa ngono ambao nimeufanya. Na prayer point ya 4, Zaburi 89 mstari 20 mpaka 22, and of course Zaburi 23 mstari wa 5, umenipaka mafuta kichwani pangu. Mwambie Mungu, nipake mafuta ufahamu wangu ili nitembee kwenye utakatifu, usafi na nidhamu, mbali na ngono. Akifanya hivyo tutakuwa tumefanikiwa kumaliza siku yetu nyingine ya hii training yetu. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze, tukutane siku ya kesho. Hakikisha unaendelea na kitabu chetu, endelea kusoma kile kitabu cha Pastor Eskaka, kwa nini usinaswe kwenye shimo la pornografia na masturbation. Na Bwana akubariki.